Guys, siku ya leo ni siku ya pili ya kumfundisha mwanadada huyu. Siku ya kwanza alikuwa anaendesha moja tu na gia namba moja tu, alikuwa hawezi kubadilisha kutoka moja, mbili, tatu. Leo tamfundisha kutoka moja, mbili, tatu na tatu, mbili mpaka moja. Welcome. Hebu bana hivi. Ehe. Asukuma mbele. Utakuwa unaibania, sio unaisukuma afu unaiachia.
Ah,
Eh, nini?
yaani bado?
Bado ndio kwa mfano.
Ehe.
Hapa moja.
Mhm.
Sio mbili, nani reverse. Hii si moja.
Hiyo magari mengine nayo yanakuwaga magumu hivi.
Sio reverse. Umeona hii hapa, unajua unapoipata moja hii.
Ndio, lazima uende kidogo.
Ukija mbele kidogo lazima kidogo kidogo afu ndo unaipata hii. Kwa angalia huu mfumo wake tofauti kidogo, sio moja kwa moja kutoka kwenye moja tu moja kwa moja kwenye reverse.
Ah, ndo
Yeah.
haki ya Mungu. Moja.
Hey guys, nikasema kwamba nitamfundisha leo kuendesha moja mpaka tatu na tatu mpaka moja. Lakini cha kuzingatia hapa ni kwamba alikuwa hajui mfumo wa gear lever. Kwa hiyo ilibidi tena nianze upya sababu sikumfundisha mfumo wa gear lever, alionyesha kama ana idea fulani hivi. Kwa hiyo mfumo wa gear ulimsumbua, ikabidi nizime gari tuweze kujifunza mfumo wa gear ili atakapoanza namba moja kubadilisha namba mbili gari kwa kwenye motion asizubaike au isimpe shida. Kwa tukajifunza mfumo wa gear lever, na ilikuwa namna hii. Ilikuwa ni ngumu kidogo kama hivi.
Hii namba ngapi? Sababu sielewi.
Hiyo namba mbili.
Namba mbili. Hapa namba tatu.
Tatu.
Hapa neutral.
Neutral.
Hapa namba nne.
Namba nne.
Hapa namba tano. Hapa wewe reverse niache kwanza.
Twende kwanza mbele. Maana somo la reverse wala sio leo.
Twende mbele.
Washa gari, washa gari tu. Moja, mbili. Jana ulikuwa unaendesha tu moja. Haya, kubadilisha moja kwenda mbili, unasimama kwanza dakika mbili. Sisi gear lever ilikuwa inakuchanganya.
Tulianza na
Hapo moja unaendesha, unaweka mbili. Toa mguu kabisa kwenye clutch kama ishaanza kutembea. Ongeza mafuta kidogo. Ongeza mafuta. Yeah. Mbili si umeijulia?
eh?
Mbili si unaijulia mbili?
Mbili.
Ongeza mafuta. Weka mbili.
Ongeza mafuta, twende kazi. Sitaki usimame. Sasa gari isimame, uweke gia.
Hey guys, baada ya kumfundisha mfumo wa gear lever, bado nikuja kugundua kitu kimoja kwamba ambacho kilikuwa kinampa shida ni kwamba mikono yake ilikuwa haina balance.
Ongeza mafuta, weke mbili. Weka mbili.
Akiwa anaendesha gari kashikilia mikono miwili steering, alikuwa ni vigumu kuachia mkono mmoja kuhamishia kwenye gear lever ili aweze kuweka gear kutoka moja kuingia mbili.
Acha, acha. Punguza mafuta. Achia huko. Achia. Endesha na mkono mmoja kwanza.
Kwa hiyo alikuwa akiachia mkono mmoja, ule mmoja unakosa balance, gari inaanza kwenda nje ya barabara. Kwa nilichokifanya pale ni kwamba nimwambia aendeshe gari kwa mkono
Sitaki kuendesha mikono miwili kwanza.
Napinda.
mmoja ili kupata balance,
Unapinda nini sasa?
Mimi kwanza sasa ninyoshe.
mkono mmoja aweze kumiliki gari na mmoja aweze kushika gear lever, lakini pia mguu wake wa kushoto uweze kanyaga clutch.
Sasa unyoshe nini? Punguza mafuta. Wewe unaweka mafuta mengi ya nini?
Hivyo basi ikabidi nifanyie mazoezi
Okay, hivyo haya, huu mkono achia, shikilia gia hiyo.
ya balance ya mikono, mkono wa kushoto uweze kumiliki steering, lakini pia mkono wa kulia uweze kumiliki steering peke yake.
Na kwani kupinda si unapinda hivyo hivyo?
Yaani awe na uwezo wa kuendesha kwa mkono mmoja ili mmoja uweze kushika gear lever.
Kwani kupinda unashindwa nini hapo?
Kwa nimpa zoezi hilo, na baada ya hilo zoezi naona tulifanikiwa.
Kwa mfano, hebu endesha, achia, achia hii.
Nikamwambia aweze kuendesha kwa aweze kuweka gear namba 2, akafanikiwa, akaweka 3, akafanikiwa.
Acha, sinaendesha mimi sasa. Mimi napindaje?
Japo ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini tulifanikiwa.
Eh? Napindaje?
Na hiyo tu ni baadhi ya mbinu ambayo nadhani ni nzuri, ilimwezesha kiurahisi, maana muda mwingine ilikuwa ni shida.
Ah, nataka uendeshe.
Unakuta ni shida kumhamisha, kumwambia aweke namba 2 au aweke namba ngapi, anahama.
Weka mkono hivi.
Kwa hiyo nikamwambia aendeshe hivyo na tukafanikiwa.
Mimi sijafanya hivyo. Weka kiganjani tu hivi.
So guys, baada ya muda mchache nilianza kuona matokeo mazuri akiweza kubalance kwa mkono mmoja gari, na nikambadilisha mikono mwingine baada ya mwingine, na akaweza kumasti vizuri, na ndivyo nikamwambia sasa anaweza kuweka 2, 3 na kuendelea kama hivi. Ilikuwa namna hii.
Ongeza mwendo kidogo. Ongeza yani. Achia au uendeshe au.
Eti?
Tumia huko kuendesha gari, huo kuweka huko. Oh, wow. Weka mbili. Ongeza mwendo. Ongeza mwendo. Tia tatu, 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 tatu. Mdogo mdogo mwendo. Mdogo mdogo. Usiongeze mafuta sana. Nitakwambia muda wa kuongeza. Mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo.
Yenyewe ndo inaenda kwa speed. Nadhani hivi.
Nenda mdogo mdogo hivyo, baadaye nitakwambia ongeze mwendo. Ongeza mwendo kidogo. Ukiona inakimbia mahali sana, unaibalansia kwenye brake kidogo. Kumbuka zoezi la leo ni 1, 2, 3 bila gari kusimama. Na hapo tayari uko kwenye 3, na hizo zote umeingiza bila gari kusimama. Kwa hiyo focus katika hiyo.